Toka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu niweze kukujuza yale ambayo yameweza kujiri. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye ni mmoja wa makamanda walio ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, ameendelea kumkemea Rais William Samoei Ruto hata baada ya yeye kuweza kuondoka hapa nchini kuelekea nchi ya United Kingdom, baada ya William Samoei Ruto kunena hana kazi ya kuwapa viongozi wa upinzani ambao ni Azimio. Kalonzo amejitokeza kimasomaso na kuweza kumkabili kiongozi huyo wa taifa baada ya kusema mjini Naivasha kwamba hatahitaji Azimio kwenye serikali yake, na Ruto alisema kwamba kuteua viongozi wa upinzani kwa serikali yake ya Kenya Kwanza kutadhoofisha upinzani, jambo ambalo alisema hatamezea mate hata kidogo. Muungano upinzani wa Azimio la Umoja umezidi kumrushia Ruto cheza za maneno kwa matamshi yake kwamba hatamteua kiongozi yeyote wa Azimio la Umoja kuhudumu katika serikali yake aliyoweza kuitolea jasho na kuweza kuiunda. Akizungumza Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2022 baada ya kuhudhuria kanisa, kinara huyo wa Wiper Kalonzo Musyoka aliwaambia Ruto kwamba yeye pamoja na viongozi wenzake walio ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hawana haja ya kuhudumu katika serikali yake hata kidogo. Kulingana na kiongozi huyo wa chama cha Wiper, tayari viongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya wamechukua nafasi katika upinzani na wapo tayari kuipiga msasa serikali yake Ruto endapo mambo yataenda kinyume na matarajio ya Wakenya. Bwana Ruto anapaswa kujua kwamba sisi viongozi wa Azimio la Umoja hatuna haja na kazi katika serikali yake. Tayari tupo na jukumu la wananchi wa Kenya kupiga serikali yake msasa ili kuweza kuwapunguzia Wakenya bei za bidhaa ambazo imeweza kufanya maisha kuwa magumu, Kalonzo aliweza kunena. Kalonzo alikuwa ameandamana na viongozi wa Azimio la Umoja kama vile Babu Owino pamoja na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye hadi wa sasa anaamini kwamba hakuweza kutendewa haki katika uchaguzi wa Agosti 9. Mnamo Ijumaa Septemba tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2022, Daktari William Samoei Ruto ambaye ni rais aliweza kusema kuwa hata thubutu kumteua mpinzani yeyote kwa serikali yake ya Kenya Kwanza. Akizungumza mjini Nakuru Naivasha, ambapo aliweza kuendesha kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza, Ruto alisema kwamba kumteua kinara yeyote wa Azimio la Umoja kutalemaza upinzani na kuweza kukosa nguvu kama mwaka wa 2018 hadi mwaka 2022, wakati ambapo serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliweza kukosa upinzani. Hatutamteua mwanachama yeyote wa Azimio la Umoja kwa serikali kwa sababu tunataka upinzani mkali, upinzani ambao utalainisha serikali yetu iwapo wataona hatufanyi haki. Tunataka kuendesha serikali inayowajibika, hatuna la kuficha, aliweza kufoka Daktari William Samoei Ruto. Hii ni Sam TV, zidi kupiga subscription. Langu jina jinsi ambavyo niliweza kukujuza nafahamika kama Unyancha Edwin.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.